Katika masuala ya afya ambapo mwandishi wetu Swaumu Mavura ana taarifa isemayo Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa wananchi kujisajili katika mfuko wa bima ya afya NHIF ili waweze kupata matibabu.
Akizungumza katika maadhimisho ya Utepe Mweupe jijini Dar es Salaam, Makamu wa Rais Samia amesema huduma za afya zitaweza kuboreshwa na serikali katika hospitali na vituo vya afya kwa kuongeza vifaa tiba, wataalam na dawa za kutosha ili wananchi wapate huduma bora za matibabu. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Maandamano ya siku ya utepe mweupe yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuwakumbuka akina mama wajawazito na watoto wachanga waliofariki wakati wa uzazi. Mratibu wa mawasiliano na uhamasishaji wa mradi wa Mama Ye Chiku Lweno amesema idadi ya vifo vya akina mama wajawazito na watoto wakati wa kujifungua bado ipo juu, huku balozi wa wanawake na watoto nchini Stara Thomas amesema jamii inapaswa kutekeleza wajibu wake katika kuhakikisha mama na mtoto wanaishi.
Kila saa kuna mama mmoja wa Kitanzania anafariki. Kwa hivyo hawa ni wengi sana, watoto wachanga ni kama 144 kila siku wanafariki. Kwa hivyo hivi kwa mfano tujifikirie, ingekuwa kama ndege yenye abiria 168 inadondoka kila siku, si kila mtu ambaye angepiga kelele.
Jamii inatakiwa ijitambue, na tukiangalia kwa sasa hivi tunasisitizwa kila mtu awe makini mahali pake alipo, kwa maana ya kwamba jamii ndio ya kwanza, kwa sababu mimba inabebwa kwenye jamii, kwa maana ya kwamba wale wanaomzunguka mama mjamzito, kila mmoja ana nafasi yake kusaidia uzazi uwe salama.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Grace Maghembe aliyemwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema mkoa wa Dar es Salaam utaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuboresha sekta ya afya.
Napenda kutambua mchango mkubwa wa baadhi ya wadau ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kushirikiana na mkoa kuboresha huduma za afya ya uzazi na mtoto.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ndiye mgeni rasmi katika maadhimisho haya ambaye ametoa wito kwa jamii kuchangia huduma za afya kupitia bima ya afya.
Maendeleo ya Tanzania yanaletwa na Watanzania wenyewe, au kwa maana nyingine tunasema mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe. Hata toka mtu mbali aje kukujengea nchi, atakusaidia uweze kujenga nchi yako. Na tumethibitisha haya kwa vitendo kwenye maeneo tofauti tofauti. Tuliposema shule za sekondari hazina maabara, tuliweka mkakati na tukajenga maabara. Tunaposema tunataka vituo vya afya vyenye huduma za upasuaji na damu salama kwa mama wajawazito, hili linawezekana.
Miongoni mwa waliohudhuria maadhimisho haya ni wadau wa sekta ya afya, viongozi mbalimbali kutoka Wizara ya Afya, wanafunzi na wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.